All the way kutoka kwa Simba baada ya Babalao na kuhakikisha kabisa kila mtu anakuwa safi na kuburudika na ngoma hiyo ya Babalao. Simba tena akaamua kuunguruma na ngoma nyingine siku ya jana. Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kabisa amedondosha ngoma na mwanadada ambaye anapatikana South Africa anayefahamika kama Tenia Entertainer. Ngoma hii ni ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Sound, na hii ni ngoma ambayo imekuja kama surprise tu. Watu wengi zaidi walifikiria Diamond angetoa muda sana baada ya ngoma yake ile ya Babalao. Ngoma ya Babalao huenda ikawa ni ngoma ambayo ilikuja na manufaika makubwa sana, na ndio maana ikawa ni sababu pia ya kumpush msanii huyu Diamond Platnumz kuja na issue nyingine ya ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Sound. Diamond Platnumz, ikumbuke tu weekend hii aliingizwa kwenye list ya wasanii ambao wameonekana kufanya vizuri zaidi ama ni wasanii ambao wanatambulika sana kutoka hapa barani Afrika. Na ukija kwa upande wa Afrika Mashariki, basi jina lake pekee ndio lilipata nafasi ama fursa hiyo pia ya kuonekana kama ndio msanii ambaye anafahamika zaidi ndani na nje ya Bongo Tanzania, lakini kiujumla nje ya bara hili la Afrika. Kwa hiyo kila siku Diamond ameendelea kuonyesha ulijali wake katika game lake hili la kimziki. This time watu wengi zaidi walifahamu basi Babalao ingekuwa ni ngoma ambayo ingechukua hata mwezi tu, maana hiyo remix ni ngoma ambayo haijachukua muda ikaja Babalao. So watu waliamini kabisa kwamba basi kutakuwa na range kubwa zaidi baina ngoma hii na ngoma ambayo imefuatia. Ngoma hii ambayo inakwenda kwa jina la Sound alidondosha siku ya jana, lakini vile alidondosha audio pamoja na video kwa pamoja. Yaani hii haikuhitaji tena paka usubirie audio kwa wiki then ije issue nzima ambayo inakwenda kwa jina la video. Lakini hii ngoma hii ambayo watu wengi sana itakuwa walitamani kusikia tena ule mkono wa Liza ukisikika kwenye ngoma za msanii Diamond Platnumz. Kama umekuwa makini sana, Diamond mara nyingi ngoma ambazo amekuwa akizifanya international zimekuwa ni ngoma ambazo zimepitia kwenye mkono wa Lizer Classic, producer maalum kabisa wa WCB. Na kwenye upande wa video kama kawaida, director Kenny ameweza kuhusika pamoja na Moe Musa Official. Tunafahamu Moe Musa ni mmoja wa video director ambaye amefanya ngoma nyingi sana za wasanii, hususan kwenye ile miaka 2012, 13, 14 mpaka 15, basi alikuwa anatamba sana. So this time pia Diamond ameamua kumpa shavu kwenye upande mzima wa kudirect ngoma yake hiyo, na ngoma imeonekana ni ngoma nzuri sana, na very soon basi itaendelea kushika ile nafasi ambayo kila siku Diamond amekuwa akiikamatia. Nazungumzia kuwa on trending kupitia mtandao wa YouTube.
In short, game la mziki limechangamka sana, na kama umesanuka basi WCB tayari wameshagundua jinsi gani wa kucheza huu mchezo ambao umekuwa ukionekana katika game hili la kimziki. Wasanii wa WCB sasa hivi wako makini sana, hawachukui muda, kila mtu anakuwa na uhakika kabisa wa kutoa ngoma na kuhakikisha ngoma yake inaendelea kuwa on trend. Kwa mfano tu halali kabisa, sasa hivi ngoma ya Ate kutoka kwa Mbosso ni ngoma ambayo ina audio tu, lakini ni ngoma ambayo inafanya vizuri zaidi ndani na nje ya Bongo Tanzania. Lakini ukija kwenye ngoma ya I Love You, hii ni ngoma ya Rayvanny ambayo inaonekana kufanya vizuri. Lakini ukiachilia mbali hivyo, Rayvanny tayari amesanua kwamba anakuja na ngoma mpya very soon. Ni ngoma hiyo pia itakuwa ni collaboration ambayo amemshirikisha Mzambia. Na ukija sasa hivi Babalao Diamond Platnumz ameamua kudondosha sound lake. Kwa hiyo unaona kabisa range ya mziki wao umekuwa ni mziki ambao ni wa mashindano sana, na kila mmoja amekuwa anahakikisha kulishika lile number 1 kabisa kuendelea kuwa on trend. Hii ndio maana Diamond Platnumz akaendelea kuonekana ni msanii ambaye amekuwa na juhudi kubwa zaidi katika game lake la kimziki. Imagine tu siku ya jana ilikuwa tarehe 26, ilikuwa ni siku ambayo Diamond anasherehekea mtoto wake ambaye anafahamika kama Naseeb Junior kutimiza siku zake 40. Lakini mwisho siku mtu yake ukiachilia mbali maandalizi ambayo alikuwa anayafanya, bado alikuwa ni mtu busy sana kujali kazi yake hiyo ya kimziki. Yaani unaweza kusema Diamond ni mtu ambaye ana struggle sana kama underground kutafuta kuweza kutoka kwenye game lake la kimziki. Lakini tayari ni msanii ambaye ametoka, ambaye angeweza kabisa kustick na kunyamaza hata mwaka then nakuja na ngoma nyingine, lakini kila siku amekuwa anakuja na ngoma back to back, na mwisho siku ngoma zote zimeendelea kutrend zaidi. Lakini kama kawaida kuna the other side ambao watu wanachukia kile ambacho Diamond Platnumz amekuwa akikifanya. Kuna watu ambao wamekerekwa sana jinsi gani Diamond pamoja na management yake nzima ama record label yake ilivyokuwa inafanya. Wamesema kwamba Diamond amekuwa ni msanii ambaye anatoa ngoma back to back, na hii ndio sababu kubwa sana ambayo inaendelea kuzima mziki wake ama kuua mziki wake kabisa. Ngoma zake zinakuwa zina take time kwa muda mfupi tu, then baada hapo akitambulisha ngoma nyingine imekuwa inaua kabisa. Mfano mzuri zaidi ulienda kwa msanii wake Rayvanny, ambaye Rayvanny this time tumeona ndani cha mwaka 2019 kuanzia mwezi wa 10 amekuja na ngoma nyingi sana. Alianza Chuchumaa, ilikuwa ni ngoma ambayo imefanya vizuri akiwa ameshirikisha yeye peke yake, lakini vile vile akafuatia na ngoma Ikimidat. Hii ni ngoma ambayo alishirikisha mtu, then ikaja ngoma ya Fino. Ukiangalia range ya ngoma hiyo zilikuwa ni siku chache tu ama ni muda mfupi mfupi, then baadaye akaja kutambulisha EP yake ambayo inakwenda kwa jina la Flowers na akatoa ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la I Love You. So watu wengi zaidi wanaamini mziki umekuwa unakufa ama mziki umekuwa hauendelei zaidi kutokana na ile impact ambayo wao wamekuwa wakifanya. Yaani mtu anakuja na mziki mkali, lakini mwisho wa siku kesho kutwa mtu anadondosha na goma lake lingine ambalo limekuwa likiua sana mziki ambao amekuwa akiufanya. So hivyo ndo namna ambavyo watu pia wamekuwa wakifikiria. Lakini kumbukeni kwa upande huo huo ambao wote wamekuwa wakiongelea vibaya, kina Chris Brown, wanamuziki kutoka Marekani, wamekuwa wakitoa ngoma kwenye album. Mtu anatoa ngoma 40 na mwisho siku ngoma zote zimeonekana kuwa on trending. Lakini vile vile usipoenda mbali, Aslay alianza mziki vizuri sana na alipokuwa anatoa ngoma back to back alifanya vizuri zaidi ukilinganisha na namna hii ambavyo amekuwa akitoa ngoma, anachukua muda mrefu kudondosha goma lingine ambalo linakuja kuwa hit song. So hivyo ndivyo ambavyo Diamond pamoja na management yake nzima ya WCB wameonekana kuendelea kulitikisa sana gurudumu hili la kimziki, wakihakikisha kabisa kwamba wao wanaendelea kuwa on trending kila siku na kila saa.
So rasmi kabisa, stress jipya kabisa limeingia mtaani sound, na tunaamini kabisa Diamond akidondosha ngoma basi wasanii wengine pia kazi zao inabidi waziweke pembeni. Kama ulikuwa na kazi yako inabidi uitoe Jumatatu hii, basi inabidi usubirie kidogo wiki mbili tatu zipite, ile issue nzima ya kuwa on trending ipite, then na wewe pia uweze kudondosha comment yako ama goma lako kali kabisa. Ngoma hii ya Diamond Platnumz inaonekana ni ngoma fulani hivi ya kubang sana, na ukija kuzingatia Diamond sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anatoa zile ngoma ambazo watu wamekuwa wakizikubali zaidi. Unaweza kusema Diamond amehama kabisa kwenye ule mziki kama R&B, nazungumzia ule mziki wa kusikitika sana ambao mara nyingi alikuwa akiufanya, lakini mwisho siku biashara ambapo imekuwa ikifanya vizuri zaidi ni kwenye mziki huu ambao umekuwa wa kubang sana, yaani mziki ambao umekuwa ni wa burudani, mziki ambao unaweza ukasikika, mziki ambao unaweza ukachezeka, na ni mziki ambao vile vile unatoa stress kidesign fulani, na huu ndo mziki ambao Bongo Tanzania umekuwa ukiwini zaidi, ama naweza nikasema duniani nzima ndo mziki ambao umeweza kutake place zaidi. So Diamond amefahamu nini cha kufanya na vile vile ameamua kukifanya. Lakini kama tayari umebahatika kuangalia ngoma hii ya Diamond Platnumz, utaamini kwamba Diamond sasa hivi ni kama kidesign fulani ame lose creativity kabisa katika ufanyaji kazi wake wa kimziki. Hapa nazungumzia ni swala zima la video. Inawezekana ikawa ni madirector wake ama idea zake ambazo yeye mwenyewe amekuwa anakuja nazo zimekuwa zinafanana sana. Na hii haijaa kwa Diamond tu, ni wasanii wengi sana ambao pia wameonekana kufuata mtindo huu, na mwisho siku kila ngoma inakuwa ni ngoma ambayo uajabu wake unakuwa ni mdogo sana. Diamond Platnumz ukiangalia kuanzia ngoma yake ya Kanyaga, ilikuwa ni ngoma ambayo ina watu wengi sana, ni ngoma ambayo ilishutiwa kama mtaani na ikaonekana ni ngoma ambayo ilifanya vizuri zaidi, lakini mwisho siku ngoma iliyofuatia ni Yope Remix, nayo ikaonekana ni kimtaani zaidi. Kaja Babalao, nayo ilionekana kuwa ni ngoma ya kimtaani zaidi, na mwisho siku msanii Harmonize pia alipotoa goma lake la Uno lilionekana kuwa ni ngoma ambayo pia iko kimtaani zaidi. Kwa hiyo so far sasa hivi kila mtu amekuwa ni mtu ambaye ana deal na vitu ambavyo viko mtaani. So inawezekana ideas ama creativity ya madirector imekuwa ni ndogo zaidi. Na this time tunaona kabisa ngoma hii imeshirikisha ma video director wawili, mmoja kutoka hapa Bongo Tanzania, lakini mwingine ni Mo Musa. So tulifahamu labda kazi hii ingekuja na utofauti mkubwa sana, lakini mwisho siku kazi imekuja kuonekana kama zile zingine. So huenda hizi ndio ideas ambazo Diamond Platnumz amekuwa akizitoa na mwisho siku zimekuwa ni kama ideas ambazo zinajirudia sana katika kila ngoma ambayo yeye amekuwa akiifanya. All all ni kwamba ngoma iko poa sana, kila kitu kiko quality, kuanzia swala zima la audio kama inavyokuwa kawaida. Ukija kwenye video, video iko quality kinoma, inaonekana iko kali, na mwisho siku mwanamuziki huyu ambaye kwa mara kwanza kabisa ameweza kushirikiana na Bongo Tanzania, inaonekana ndio ujio wake kwa mara kwanza kabisa kutoka hapa Bongo Tanzania. Teni Entertainer amekuwa ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana, lakini kuwa na collab na msanii Diamond Platnumz mkubwa kabisa, basi hii ni nafasi nyingine pia yeye kuweza kunyaka umaarufu kutoka hapa Bongo Tanzania. Diamond amekuwa akifanya kazi
Chache sana na wanawake ama wanasanii wa kike. Hii yote inatokana kwa sababu wanawake wengi wameaminika kutokuwa na ujuzi mkubwa sana katika game hili la kimziki. Na tayari Diamond aliweka wazi anatamani sana kama anafanya ngoma ama kumsign tu msanii kwenye collab yake WCB, kama ni wa kike basi inabidi awe na creativity ya tofauti zaidi. Na tunaamini basi kupitia Teni Entertainer basi amekuwa na kipaji kikubwa sana ambacho kiliweza kumfanya Diamond Platnumz kumkubali na hatimaye kumweka featuring kwenye ngoma yake. Kama uko makini, Diamond ameshirikisha wanawake ngoma chache tu. Kuna ngoma ambayo ilisema nitarejea, hii ilikuwa ni ngoma ambayo amemshirikisha Hawa kutoka hapa Bongo Tanzania. Kuna ngoma ya Baila ambayo pia alimshirikisha mwanadada kutoka India, na ngoma hii itakuwa kama ni ngoma ya tatu ambayo pia amemshirikisha Teni Entertainer. So dondosha comment yako hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Hakikisha kabisa una subscribe kupitia YouTube channel yako, lakini vile vile unagonga kengele ili wa kwanza kabisa kupata updates zote ambazo zimekuwa zikiroll around kuhusiana na game hili zima la kimziki. Je, umekubaliana na ngoma hii ambayo Diamond Platnumz ameitoa? Lakini vile vile vipi unaonaje mfumo ambao amekuwa akiufanya? Anazungumzia issue nzima ya back to back huku akitoa ngoma bila hata taarifa. Kwa mfano ngoma hii ya Sound imekuwa ni ngoma kali, lakini mwisho siku ni ngoma ambayo imekuja muda mfupi tu baada ya ngoma Babalao ambayo ilionekana kuwa ni ngoma kali zaidi ndani na nje ya Bongo Tanzania. So till next time, shout out na YouTube channel yako hii ya Planta Media.